Kwamba nipo kwenye hii industry, lakini kama kijana nina majaribu mengi au mambo mengi yananizunguka, nawezaje kujiweka sane, kuendelea kubaki nikiwa niko focused?
Akimkadiria yeye amekufa.
Okay, nashukuru. Kitu ambacho kinanifanya na kuwa focus na ambavyo navifanya ni kweli miluzi ni mingi sana. Kama vijana umeongelea kitu kizuri sana, unaalika watu tofauti na nini kwenye kipindi, unakutana na watu tofauti. Of course we go out, tunaenda kwenye shows, tunaalikwa sehemu tofauti tofauti, na kama ulivyosema kweli pressure ni kubwa sana. Imagine unaendesha gari ya mwaka 2016, mfano, nimetoa mfano tu, alafu unakutana na wenzio wanaendesha magari ya mwaka 2019, 2018, magari fulani mazuri, makubwa na nini, unajua zile.
Mbona sasa watu ambao kama wa kitambo, yaani kitu kilimuuma kweli mpaka hapa natoa mfano.
Kwa hivyo kuna wakati mwingine unaweza ukakutana na depression.
Huyo yaani hapa anatoa mfano, yaani yeye mtangazaji wa TV alafu anakutana na mtu yeye ajielewi anaimiliki ni gari ya kitambo ambayo haipo katika yaani
Actually naweza sema depression, unakutana na depression kwa sababu na wewe unatamani ufike level ambayo wako wenzio au ambao umekutana nao au ambao wamekuja studio, unaona hey, bana fulani kapendeza, ana simu fulani, fulani anaendesha gari fulani na vitu kama hivyo.
alafu unakutana na mtu ambaye yupo katika kazi tu yani anamiliki labda Benz 2018 anaendesha.
Lakini ambacho kinanisaidia mimi so far ni focus ya vitu vyangu. Mimi nilichagua kuwa na pace yangu mwenyewe. Nimekutana na kale ka kitu na kale ka swali okay, hivi kweli mi Dar es Salaam sio kwetu, mi nimetoka mkoani, mi kwetu ni Arusha. Kwa hivyo sasa nimekuja Dar es Salaam, okay, itakuwaje kwa hapa sasa nikipoteza kazi? Actually kazi inaweza ikaisha kwa namna yoyote kama ambavyo ilipata.
Bora kujiweka sawa.
Kuna scenarios tofauti, either ukaondolewa, either tu sehemu mwajiri akisema sasa naamua kufunga maybe kikituo, naamua kufunga kuku na vitu kama so.
Unaweza kukufa ukaangalia watu wajisahau wewe.
Kile kitu kikaniwazisha sana, lakini nikasema
Inabidi ujipambanie wewe mwenyewe.
nilivyopata maana ya financial freedom nikasema kumbe unaweza ukalala alafu hela yako ikakufanyia kazi.
Uponge kabisa unafanya kazi
Sasa kwa nini nisifanye nikawa mwekezaji, nikawa na pesa ambayo inanifanyia mimi kazi, alafu mimi ndo niamue sasa nataka kwenda wapi, ama nifanye kazi nikiwa nimerelax, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa unafanya kazi lakini una mawenge, uelewi sasa kesho itakuwaje.
kidogo mambo
Lakini at least ukishajiandaa nafikiri inakuwa ni kitu kizuri sana, unaanza kujiandalia early retirement. Wakati nafanya research kidogo na natafuta elimu ya fedha, ndo nikapata idea ya kufungua podcast ya kuongea na vijana wenzangu kuhusiana na masuala ya elimu ya fedha. Sio kwamba mimi ni professional again, hapana, lakini pia mimi mwenyewe nilikuwa nataka niendelee kujifunza. Lakini nikasema sawa, kama mimi najifunza, kwa nini ambao wananifuatilia aidha kwenye kipindi au kwenye mitandao ya kijamii, kwa nini wakati mimi napata hiyo elimu na wao wasipate elimu? So hii inaweza nikaiweka sehemu moja kwenye podcast, then nikawa nazungumza na professionals tofauti tofauti, then life goes on. Na kweli Mungu akasaidia, mwaka jana tukaitengeneza, tukaanza kushoot, then mwaka huu tarehe 1 tukatoa episode ya kwanza. Kwa hivyo kile ambacho nitakuwa na share na watu, jamani, naomba wasije wakanipopoa na mawe wakajua, sasa wewe, hapana hapana. Kuna mtu
We understand.
kuna mtu amecomment hapo amesema kwamba amewahi kukutana na mimi kwenye moja kati ya kulikuwa kuna sorry kama utaniruhusu nisome.
Okay, no problem.
Okay, anaitwa Chris, it's Chris_HB anasema niliwahi kukutana na wewe kwenye space kule X. Tulikuwa tunaongelea masoko, unajitahidi sana kutafuta maarifa ya fedha. Mimi na declare nimemaliza Bachelor of Marketing CBE na energy ziko nyingi sana. Inawezekana umeamka siku moja, umeamka, huwa inatokea, unaweza umeamka nyumbani vizuri, unajua unaenda kazini, unakutana na mtu tu anakuambia kitu, basi mudi inakuisha, tena barabarani ama taarifa ambayo unakutana nayo mtandaoni. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri sana kumtanguliza Mungu, lakini pia kufocus na mambo yako.
Okay.
Yeah.
Sawa. Asante, asante. Sasa yani hapo ni sehemu nzuri ya kuanzia, kwa sababu hiyo tunaweka foundation kwamba hata sio kifedha, ile kikawaida tu maisha ya general, kwamba lazima uwe na approach fulani.
Yeah. Yeah.
Unajua nimekuwa nikisikiliza baadhi ya talks na kadhalika, unakuta mtu anakuambia au anakuuliza what is your personal mantra?
Yaani ile mantra ni kwamba wewe unaamini katika nini, wewe kama wewe, ambacho hicho kitu ndo kitakuja kukuongoza.
Ni kweli.
Labda mimi nitabaki kwenye my lane, nitastick na Mungu, nitanunua kitu pale ambako inanibidi kununua na sio kwa sababu fulani kanunua. Kwa hiyo lazima jamani, 2025 kajiwekee visheria vyako.
Yeah.
Of course tuna sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna sheria sijui ya manispaa ya Kinondoni, kuna sheria ya Moshi kwamba Moshi kutokana umetupa vocha sijui muhindi umetafuna umetupa gunzi, una hizo ni bylaws, unaingia kwenye matatizo.
Kabisa. Yeah. Ni kweli
Hebu katunge bylaws za maisha yako. Tunga bylaws za namna ya kuendesha Jamhuri ya Muungano wa maisha yako pale ambako upo, kwamba mimi sitayumbishwa, nitafata hivi, nitanunua hichi kwa wakati huu, nitakwenda hivi na kadhalika.
kabisa.
Ndio alichokuwa nakisema Kennedy. Sasa twende kwenye maisha ya kwenda kuwekeza. Unajua Kennedy, ngoja nikwambie, kijana ana advantage nyingi, lakini pia ana disadvantage kadhaa. Kijana kwanza ana bado umri ni mdogo, kwa hiyo ana nafasi ya kuanza kufanya makubwa kama ataamua kuwa serious na uwekezaji na kusimamia pesa, kwa sababu 100,000 ikiwekezwa kila mwezi kwa muda wa miaka 10, alafu 200,000 ikawekezwa kila mwezi kwa muda wa miaka 5, anayewekeza 100,000 kwa miaka 10 anapata zaidi kuliko aliyekwenda kudouble lakini akapunguza miaka.
Ni kweli.
So kinacho message ni kwamba it is not about ile pesa, lakini ule muda ambao utafanya jambo kama kuwekeza ama kuweka akiba. Kwa hiyo kijana ana muda mrefu, huwezi kumlinganisha na mtu ambaye ana miaka 50 leo, pengine atabakiwa na miaka 10 kazini. Lakini huyo kijana bado ana nafasi ya kusahihisha makosa ikiwa atayafanya hayo makosa.
Sure, ni kweli kabisa.
Ndio maana na mtu akiwa katika ile sehemu, kwa mfano mtu mzima akiwa ana operate kwamba sitaki kufanya kosa, sitaki kufanya kosa, unaona hiyo pressure, eh?
Yeah, hiyo
Wakati mwingine ndo utakosea, ndo
Yaani hivyo
kabisa.
utakosea sasa.
hivyo, ila
Yes,
Kabisa.
ukiwa una hela, yaani mtu ambaye anapanga mipango kama mimi mwenye hela,
lakini kijana anajua hata nikijaribu bado naweza nikasahisha. Kwa hiyo ana muda mrefu wa kufanya makosa na kusahisha na mpaka akapatia.
ukiwa na hela unapenda sana mipango,
Lakini huyu kijana ana shida kwamba pia ndo ile niseme sijui damu ndo ya moto, yani ma energy ni ya kutosha, unajua eh?
ila ukiwa una hela
Twende, twende.
Miluzi ni mingi.
Ni yule mtu kumwambia kwamba yani weka begi lako, panga nguo tuondoke, hata akuulizi tunaenda wapi, tajua kwenye kona kule, yes, pakia begi mnaenda. Unaona, sasa huyu kijana
Ni kweli.
kuweka 100,000 mwaka mzima kila mwezi sio mchezo kwa maisha yetu haya.
tunamsaidiaje aweze kuwa na mipango ya fedha ambayo inaeleweka, hata kama damu inachemka, hata kama anapanga nguo bila kujua anaenda wapi, nitaenda kujulia airport kwamba tunakwenda wapi. Hebu tusaidie.
Nimeipenda hiyo kwa sababu kiukweli ndo uhalisia wa damu inachemka. Uko faster kufanya maamuzi, hauogopi risk. Tunaamini kwamba kukosea kupo, lakini twende itafahamika. Kuna yale mambo ya kesho itajipa.
Mwezi 100,000 inakulingana na hela ambayo unaiingiza kwa mwezi.
Kwa hiyo uko sahihi kabisa. So kwenye upande wa finance, na again kwa ambao wanatizama wasije wakajua eti mimi ni mtaalamu, ni professional. Hapana, hapana, hapana.
No, no.
But by the way, just for kuweka tu record straight, mimi nimesomea mass communication.
Okay.
Sifahamu chochote kuhusiana na mambo ya uchumi, mimi sio mtaalamu wa mambo ya fedha. So wakati mwingine pengine ambacho nitachokiongea hapa mtu asije akakichukulia kama ni sheria zilizotungwa sasa zinatakiwa ziwe hivi. Hapana, hii ni bylaw zangu ambazo mimi nazitumia kuweza kuendelea kujifunza zaidi kuhusiana na masuala ya elimu ya fedha na uwekezaji. Yeah? Na kitu cha kwanza jamani ni njaa. Kuna mtu nimeona amecomment hapo akasema baada ya kujielezea sana akasema, lakini pia usisahau kusema kwamba wewe una njaa. Ni kweli, mimi nina njaa.
Okay.
Ni njaa ya mafanikio, ni njaa ya kutaka kufika sehemu, ni njaa ya mambo mazuri, very positive. Mara ya kwanza baada ya kusikia neno financial freedom, nikaanza kuwaza ni nini hiyo? You get? Kwa hiyo kwenye kutafuta tafuta nikajua maana ya financial freedom. Miaka kama mingapi nyuma, kama miaka 3 kama sikosei.
Okay.
Miaka 3 ya around hapo kama sijakosea. Nakumbuka nilikuwa